Doro.
Shariza.
Minza, nimekuja kimya kimya.
Kimya kimya ndipo ninapoishi siku zote. Karibu Njile, karibu kae.
Nimesikia kuwa mfalme amejua uhusiano wako, amejua msimamo wako, pia amejua kila kitu chako.
Najua.
Sasa kwa nini unaendelea kubishana naye? Na kwa nini haumpingi waziwazi? Kwa sababu nimechoka. Lakini ubishi wako ni hukumu ya kifo. Unajua wazi Mkaramu huwa hasamehi mtu.
Hata kunyamaza ni kama kuishi bila nafsi. Wewe utachagua upande upi?
Mimi nitachagua kuishi ili nipigane kesho.
Kesho yangu imefungwa kwa damu, na hichi ninachokifanya leo ndicho kitakachobaki baada yangu.
Minza, acha kubishana na mfalme. Piga magoti leo ili uishi kesho.
Unajua nikifanya hivyo nitakuwa nimekufa hata kabla sijauawa.
Minza, unajua kinachowakuta wanawake waliosaliti mfalme?
Eh, ndiyo ninajua, lakini bado nimesimama.
Hizi yuko hatarini pia. Ukifa damu yako itamwangukia Minza.
Labda ndicho kitakachomwamsha. Unajua Njile, mapinduzi hayaanzi kwa hotuba, ila yanaanza kwa maiti moja iliyosahaulika.
Minza, usijifanye shujaa wa huzuni.
Mimi sijifanyi shujaa wa huzuni, ila nimekubali mwisho wangu.
Basi ngoja mimi niondoke, nisije kuwa shahidi wa kifo chako.
Hapana Njile, usiondoke. Basi ukiondoka angalau uwe na neno. Sikiliza nikwambie Njile, mimi nikiuawa, Mwakalamu akiniua, we usiogope wala usikate tamaa wala usirudi nyuma, eh? Endelea kupambana na haki hata kama inauma.
Natamani kuokoe.
Njile, vitu vingine haviokolewi ila vinatolewa sadaka. Basi nenda Njile, ila bado una nafasi.
Jioni kama hii huzaa mawazo mazito.
Na mawazo mazito huzaa maamuzi ya damu.
Nilikuona leo uwanjani umesimama mbele ya mfalme.
Mimi nilisimama mbele ya baba yangu Ngolima. Kwa mfalme hakuna tofauti. Hivi unajua kwa nini ardhi hii hailali?
Hii ni kwa sababu falme hazilali bali zinalindwa.
Hapana, zinalia.
Kumbuka maneno hayo yanaweza kukuua.
Ukimya ndio unaua zaidi. Umemtumikia baba yangu kwa miaka mingi, umeona damu zikimwagika, umeona kina mama akibeba maiti. Niambie, je, hii ndio nguvu?
Nguvu ni kuishi. Haki ni anasa ya washindi.
Sawa, basi mimi nitashinda kwa haki.
Ize, unajua kinachowapata wanaojaribu kumbadilisha mfalme?
Ndiyo, wanauawa.
Na bado uko hapa?
Kwa sababu kama nitanyamaza leo, kesho nitakuwa mshiriki wa mauaji. Lakini mimi naamini haki ndiyo mrithi wa kweli.
Mkaramu habadiliki, anaamini hofu ndo msingi wa enzi.
Siku nikihitajika kwenda kuchukua kiti cha enzi, nitahitaji mtu anayejua damu, na mtu huyo ni yule aliyechoka kuimwaga.
Unaniomba ni msaliti?
Hebu jiulize, unamtumikia nani? Unatumikia enzi au unaitumikia nafsi yako?
Usinilazimishe kuchagua mapema.
Sikulazimishi, lakini siku hiyo itakuja.
Ukisimama dhidi ya baba yako, dunia itakuchukia.
Ni bora, yaani bora nichukiwe na dunia kuliko kuogopwa kwa damu. Hii sio himaya tena ya baba yangu, hii ni himaya ya mauaji na ni lazima ivunjwe. Minza, sasa umevuka mipaka yako. Ulifuata nini kwa chumba cha babangu Mkalamu? Umeona vitu ambavyo hukupaswa kuviona.
Ize, sasa nimejua ukweli. Himaya yetu na himaya ya baba yako imechanganyikana kwenye hatari kubwa sana.
Minza, usiruhusu hatari hii kuzunguke. Baba yangu yuko tayari kulinda kiti chake, lakini hatuwezi kushirikiana na Lugendo.
Kesho lazima tuwe wamoja, hata kama hatuwezi kusimama kwa sheria ya himaya moja. Ize, hii ni vita na lazima tukubaliane na hii hatari kwa pamoja.
Ndiyo, na kesho kila njama ya kisasi itakuwa wazi, lakini mimi lazima nilinde kila kona ya kijiji na kila kona ya himaya.
Nisikize nikwambie. Nimekutoa huko nimekuleta hapa. Hapa ni kwenye himaya yangu. Naomba usiwe na maneno mengi na mapepe mengi. Umenielewa? Kuna kitu nataka nikuambie hapa. Utulie.
Ndiyo, nakusikiliza.
Minza, usikose kuelewa wewe ni wangu na hii himaya ni mali yetu. Kila neno lako, kila hatua yako lazima liwe chini ya amri yangu.
Mtawala, nimeshindwa. Sikubaliani tena na hili. Sikubaliani kuwa sehemu ya kisasi na usaliti. Nimechagua kuishi kwa amani na kuitetea haki. Hii himaya lazima iwe na haki na lazima iwe na ujasiri. Sasa na hapa mbele yako, sitoendelea kuwa sehemu ya tamaa yako na nitamsaidia Ize. Hii himaya lazima iwe ya haki na sio ya usaliti.
Ukianza kumsaidia Ize, hakika hatari kubwa itajitokeza na utakufa. Hii himaya haiwezi kuendelea bila heshima na utii.
Lakini sikubaliani tena. Nimechagua kuishi kwa amani na kuisimamia haki. Nitamsaidia Ize kukuangusha na sitojali wewe ni nani kwangu.
Mauaji ya kale Kwepa mbele ya mshindo wa kweli. Himaya ya mauaji itafikiwa na mshindi. Hakuna giza linaloshinda, hakuna fedhea isiyoshughulikiwa. Damu ya waliopotea itagonga kwenye historia, na Izee shujaa wa kweli atashikilia haki.